Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema serikali imedhamiria Kufanyia mageuzi kampuni ya simu Tanzania TTCL ili iweze kuhimili ushindani wa soko katika mawasiliano, ambapo wizara yenye dhamana itaipatia masafa ya megahertz 800 kabla ya kufanyika kwa mnada wa masafa mapema mwakani.
Profesa Mbarawa amesema hayo wakati wa uzinduzi rasmi wa huduma mpya kwa kutumia mtandao wa kisasa 4G LTE na nembo mpya ya kampuni hiyo kwa lengo la kuboresha mwelekeo wa kibiashara na kuirejesha kampuni hiyo kuongoza katika huduma za mawasiliano na TEHAMA katika soko la Tanzania. Amesema awali wizara hiyo ilitoa masafa ya megahertz 1800 ambayo ndiyo yamewezesha kampuni hiyo kuingia kwenye matumizi ya mtandao wa 4G. Hivyo changamoto ni kwa watendaji kubadilika na kuendana na kasi ya teknolojia na hatimaye kuhimili ushindani kutoka makampuni mengine ya simu ambayo yatauziwa masafa hayo.
Bila ya masafa hayo TTCL leo isingaliweza kufanya mambo mliyofanya leo. Tunataka kuhakikishia tena tutawapa masafa mengine ya megahertz 800, 800 megahertz ambayo ni masafa sahihi kwa ajili ya 4 LTE 4G. Tunajua kampuni ya TTCL hamwezi kushindana kwenye kununua masafa. Na mwakani tuna masafa ambayo tunataka kutoa kwa mtindo wa auction, kwa mnada, ili serikali yetu na wananchi tuweze kupata pesa za kutosha.
Naye afisa mtendaji mkuu wa TTCL Kamugisha Kazaura amesema nembo ya kampuni ya awali ilijikita zaidi kuonyesha TTCL inatoa huduma ya mawasiliano kwa njia ya mtandao wa simu za mezani pamoja na satellite, lakini kutokana na kipindi hiki kuwa cha mabadiliko ya teknolojia pamoja na kukua kwa sekta ya TEHAMA, mawasiliano sasa yamejikita katika mkongo wa taifa.
TTCL imefanikiwa kufanya mageuzi makubwa yanayoakisi muonekano mpya, yani new corporate identity. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na mosi, TTCL imeboresha miundombinu ya simu za mezani na mkononi kwa kuleta teknolojia ya 2G GSM, 3G UMTS, 4G LTE sokoni ili kwenda sambamba na ushindani wa soko la mawasiliano.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.